CJASOA. Tupo Lulenge, hapa Lulenge Fumbuka ndipo ilipo, na leo imekuja kujifunza, kuelimika na wanafunzi, kuchukua hatua na kufanikiwa, kwa sababu ndio maisha tuliyoyachagua. Bila Fumbuka hakuna maisha mengine, kwa sababu Fumbuka is the best. Dunia nzima nafikiri inajua, au sio bwana? Sinaga muda wa kupoteza sasa, nitakwenda kumleta kwenu inspiration speaker. Huyu ni inspiration speakers ambaye ana represent Tanzania, lakini ana represent East Africa kwa ujumla. Haijawahi tokea akawepo inspiration speaker kama huyu, kupitia mafundisho na elimu anazotoa kwa wanafunzi na wajasiriamali na watu mbalimbali. Huyu inspiration speakers anaitwa Paul Magola. Makofi kwa Paul Magola jamani. Makofi kwa Paul Magola jamani.
DJ, mambo, naomba tukae. Mambo, mko poa? Mko poa Lake Sekondari? Weka mkono wako hapa kama uko poa. Nikisha 1 2, fumbuka, jifunze, elimika, chukua hatua, fanikiwa. Wa. Wonderful, mmetisha, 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 mmetisha sana. Jina langu naitwa mmetisha sana sana sana. Jina langu naitwa Paul Magola, ni mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume. Wangapi ni watoto wa kwanza kwenye familia yenu? Nyosha mkono hapa. Nyinyi mwambie rafiki yako wewe. Wangapi ni watoto wa pili kuzaliwa kwenye familia yao? Nyosha mkono. Mwambie rafiki yako wewe. Wangapi ni watoto watatu kuzaliwa kwenye familia yao? Mwambie rafiki yako kwamba hata wewe. Wangapi ni watoto wanne kuzaliwa? Mwambie. Wangapi ni watoto watano? Mwambie mama yangu. Wangapi ni watoto wa sita? Mwambie. Wangapi ni watoto wa saba kwenye familia? Mwambie kusema kweli umetisha. Wangapi ni wanane? Wangapi ni wa tisa? Wangapi ni wa 10? Wangapi ni wa 11? Hey, sema hey. Kazi unayo. Yeah, of course kitu cha kwanza, responsibility for your time. Mwambie it's your time. Yes. Sasa unajua usipojua jinsi ya kuweza kuchukua kuingia full kwenye majukumu yako, kila mwanadamu huwa ana majukumu yake. Sawa sawa hapa duniani. Sawa sawa. Mtoto mdogo ana majukumu ya kukaa karibu na mama, si ndio? Kunyonya, kunywa maziwa, kufanya vitu fulani, lakini akikua kidogo anaanza kupata majukumu ya kulazimisha kutambaa. Akishaanza kutambaa anapata majukumu ya kulazimisha kufanya nini? Kusimama. Akishaanza kusimama anaanza kulazimisha majukumu ya kufanya nini? Kutembea. Akishaanza kutembea anaanza kulazimisha majukumu ya kuanza kutambua. Mwambie rafiki yako kwamba unajua wewe sasa hivi una majukumu gani? Sasa jukumu namba moja la kwako wewe unayemtizama sasa hivi kwenye TV na wewe uliopo hapa Ngara leo hapa Lulenge, jukumu namba moja la kwako popote pale ulipo duniani, jukumu namba moja ni kuwa na nidhamu. Jukumu namba moja ni kuwa na nini? Jukumu namba mbili ni kupenda kujifunza vitu vipya. Jukumu namba mbili ni nini? Yes, kwa sababu ukiingia kwenye haya majukumu mawili, mimi nakuhakikishia kwa uwezo wa Mungu maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu kila anayepiga hatua kwenye maisha, anayeenda kutimiza ndoto zake, kila aliyeweza kufika mbali duniani hapa, namba moja aliweza kusimama kwenye vitu vingapi? Viwili. Jukumu namba moja, kuwa na nidhamu ya mazingira, Heshima kwa watu unaokaa nao, heshima ya muda uliopo, heshima ya wakati uliopo, tukio linaloendelea. Lakini jukumu namba 2, kupenda kujifunza vitu vipya. Jana mmefundishwa hapa mpaka hapa, kesho upende kujifunza tena hapa mpaka hapa, kesho kutwa ujifunze hapa mpaka hapa. Kwa hiyo kadri unavyozidi kujifunza vitu vipya, ubongo wako unakuwa nini? Mpya. Sasa ubongo mpya huwa una nafasi kubwa sana ya kuweza kujua na kufanya vizuri kwenye kila kitu kipya kilichoko mbele. Kwa maana ya kwamba kupambana na changamoto za aina mbalimbali za mitihani, changamoto labda za mazingira, changamoto labda za hali ya hewa, kwa sababu ubongo uko nini? Ni mpya. Maana yake nyingine ni kwamba ni ubongo wa moto. Mwambie rafiki yako wa kulia wa kushoto kwamba je, ubongo wako ni wa moto? Mwambie ubongo wako ni wa moto au umejaa maji? Kuna watu ubongo mwanzoni ulikuwa ni wa moto moto, wakati anaingia kwenye kile anachokifanya, kwenye kazi, kwenye ajira, kwenye nini, kwenye sanaa, kwenye kitu fulani, kwenye mahusiano, kwenye kitu chochote kile, ubongo mwanzoni wakati anaingia shuleni ulikuwa ni wa nini? Wa moto. Mama, twende shule asubuhi saa 12. Mama, nipeleke shule. Baba, nipeleke shule. Baadaye, amka twende shule, si nilikuwa namalizia hiki na hiki. Yaani ubongo umeshaanza kuingiliwa nini? Maji. Kwa hiyo rafiki yako muulize kwamba ubongo wako ni wa moto. Kama ubongo wako sio wa moto kwenye kitu chochote kile, huwezi kufanikiwa na hauwezi kutimiza ndoto zako. Sasa ili uweze kutimiza ndoto zako, namba moja ni lazima uweze kuzingatia hivyo vitu viwili ambavyo nilisema mwanzoni. Lakini namba mbili ni lazima uweze kujitwika majukumu mengine ulionayo wewe kama mwanafunzi, wewe kama mjasiriamali, wewe kama mfanyabiashara, kama baba, kama mama au kama mtu yoyote unayemtazama sasa hivi hapa kwenye TV. Majukumu yoyote ulionayo ni kufanya vizuri kwa ajili ya watu uliowaacha nyuma yako. Kila mtu ana watu nyuma yake, si ndio? Unaona Magola amesimama hapa mbele, Cecilia Magola yuko kule nyuma, Profesa Father Alphonse Tuimanye yuko kule nyuma, mentor wangu, walimu wangu wako kule nyuma, washauri wangu wengine wako kule nyuma, makameramani wangu wako kule nyuma, si nani yuko kule nyuma. Yaani kuna watu wengi wako kule wapi? Nyuma. Sasa wewe leo uko hapo unanitazama mimi, kumbuka wadogo zako wako wapi? Nyuma yako. Wakubwa zako wako nyuma yako, mama yako yuko nyuma yako, baba yako yuko nyuma yako. Sasa ukifeli kwenye masomo ambayo unasoma leo, maana yake umewafelisha walioko wapi? Halo, maana yake umewafelisha walioko wapi? Unawafelisha walioko nyuma yako. Ukianza kuwa na dharau, huna heshima, maana yake unawafelisha walioko wapi? Nyuma yako. Ukianza kuwa mzembe kwenye masomo, kwenye biashara, kwenye kitu chochote unachokifanya, maana yake unawafelisha walioko nyuma yako. Ukiacha kujifunza vitu vipya, maana yake unawaweka gizani watu wote walioko wapi? Nyuma yako. Kwa hiyo jukumu namba 3 kwenye maisha ya mwanadamu ni kufanya vizuri kwa ajili ya kuwasaidia walioko wapi? Nyuma yake. Wakati jana wakati kwa tumekaa, tulienda tukakaa sehemu na madam Mama Helena akaanza kusema, wakati tumezungumza neno la kwanza, la pili, la tatu, la nne, akataja watu wote walioko nyuma yake. Akasema why? Nikaanza kujifunza why? Kwa sababu hawa walioko nyuma yake, asema she want to be the best lady, the best entrepreneur, the best business woman. She want to be the of the best school because there are some people behind her. She never wanna let them down. Mwambie, sema maneno haya. Yoyote aliyoko nyuma yangu leo, sema yoyote aliyoko nyuma yangu leo, sitakuangusha. Sema sitakuangusha. Yes. Usikubali kuangusha, kwa sababu unapoanguka wewe kwenye chochote unachokifanya, ni mwalimu, ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali, ni mkufunzi, ni nani, ni nani, maana yake unaoangusha ni wengi sana kule nyuma yako. Ni wengi, yani wako wengi, kuna mpaka watukuu, mpaka wajukuu, mpaka kina nani, mpaka kina nani. Na ndio maana unapoitwa huitwi jina lako tu kwamba eti Joseph, no.
Huitwi sisi kama tu unaitwa Mama Elena, si nani, si Mariam, si nani. Huitwi tu jina lako, unaitwa kwamba fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani Mrs. fulani. Yaani maana yake kuna watu nyuma yako. It's not only you who that we are looking for. It's not only you who that the person we are dealing with. It's not only you. We are dealing with you and the people behind you. Kimuita Paul, unaitwa Paul Magola, maana yake kuna watu wengine ambao wako nyuma yangu. So kama nikiwa na ile attitude, ukiwa na ule moyo wa kwamba sitawaangusha walioko nyuma yako, na lazima sasa uweze kusimama vizuri kwenye haya maeneo mangapi? Mawili. Namba moja, lazima usimame kwenye nidhamu ya kitu chochote ambacho unachokifanya, kitu chochote kwa mtu yoyote, kwenye kitu chochote. Nidhamu kwenye masomo yako, nidhamu kwenye biashara yako, nidhamu kwa wazazi wako, nidhamu kwa walimu wako, nidhamu kwa watu unaoishi nao, nidhamu kwa watu wa aina yote, wa marika yote. Lakini pili, lazima upende kujifunza vitu vipya. It's okay with what you have already know. It's okay. Unajua sana hesabu za quadratic, unajua sana si biashara za aina fulani na nini. It's okay. That's not the matter. Sasa what do you know more? Baada ya vile unavyofanya leo, kitu gani kingine ambacho unaweza ukakifanya? Kitu gani kingine ambacho unaweza kukifanya vizuri? Kwa hiyo lazima uwe na moyo wa kupenda kujifunza vitu vipya. Am I speaking to someone here? Naongea na mtu fulani hapa. Kwa hiyo lazima uweze kujifunza vitu vipya. Moja kati ya vitu ambavyo vimebadilisha maisha yangu ni kuweka timetable ya kujifunza kila siku. Kila mtu aliyoko nyuma yangu kuna muda huwa wanashangaa, hata ninaofanya nao kazi huwa wanashangaa. Sema Magola, why do you get to be that kind of person? Kwa sababu it's amazing. Sasa I wanted to see huwezi kubeba projector sijui nini nini, huwezi kusoma, huwezi kufanya nini. Nikasema no, nafanya hivi kwa sababu ya walioko nyuma yangu ni wengi bro. Walioko nyuma yangu ni wengi na ninawapenda. Kwa sema maneno haya, yoyote aliyoko nyuma yangu, naomba utambue ninakupenda sana. Naomba utambue popote ulipo, aliyoko mbele yako ni mfalme na malikia. Mfalme au malikia. Kwamba kama uko nyuma yangu leo, tambua aliyoko mbele yako au kiongozi wa msafara wako ni mfalme au ni malikia. Kwa siwezi kukuangusha. Yes, sasa ukiweza kufanya kazi kwa ajili ya watu walioko nyuma yako, ngoja nikupe siri moja. Ukiweza kufanya kazi sio kwa ajili ya mafanikio yako wewe, ni kwa ajili ya watu walioko nyuma yako. Kitu cha kwanza utapata baraka kwa Mungu. Kwa nini? Hawa watu wote watakuwa wanakuombea mazuri. Mwanangu akimaliza shule atakuwa hivi, mwanangu akimaliza shule atakuwa hivi, mwanangu akipata ajira nitakuwa hivi, mwanangu sio akifanya hivi nitakuwa hivi, mwanangu kazi yake akipata si mshahara nitakuwa hivi, mwanangu akipata kazi. Sasa hayo ni maombi ya watu walioko nyuma. Sasa kama wanakuombea mazuri kivyo vyote vile, na wewe umejisema kwamba hauko tayari kuangusha, maana utafanya vizuri. Kama utafanya vizuri, maana utatimiza ndoto yako. Kama utatimiza ndoto yako, maana wewe na walioko nyuma yako mtaishi kwa amani milele. Sawa sawa. Wakati niko nakuja hapa, kiukweli nilikutana na bwana mmoja. Yule bwana alikuwa na nywele nyeusi. Nilichokitambua kwa yule jamaa, kitu cha kwanza ni mtu anayependa watu, lakini pia ni mtu ambaye ni mwenye furaha masaa yote, ni mtu ambaye anaipenda pia kazi yake. Nikaanza, huyu jamaa ni nani? Kiukweli yule bwana alikuwa ni mwana wa Mungu, na mimi naitwa Paul Magola, ndugu zangu, ni mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki ndoto zenu. Sema walioko nyuma yangu, walioko nyuma yangu sitawaangusha. Sema sitawaangusha. Mungu awabariki sana Ngara. Mungu awabariki ndoto zenu. Kwa wote ambao mnapenda kujifunza vizuri, kama una maswali au una kitu chochote ambacho ungependa kuniuliza, kwa sababu ya muda wangu hapa, unaweza ukaingia kwenye Instagram kaandike PAULMAGOLA, Paul Magola. Kama ni YouTube, subscribe kwenye channel, alafu ulize maswali yako. Kama ni Instagram, ni DM, alafu mimi nitaweza kusaidia. Utakuwa nyuma yangu, na Mungu akubariki sana. Mungu awabariki ndoto zenu. Asanteni sana.
Anything they enter body, oh. No fail, carry.
Tetemesha waoneshe mikogo, tupo club mwaka mabi yao. Kama vipi babu tetemesha, babu tetemesha, tetemesha waoneshe mikogo, tupo club mwaka mabia, washikaji waoneshe michongo.